Huku UK ni aje, ni aje wadau, leo nataka kuwa show mjei inakanja wasee do ngapi. Ukishaingia kama we ni fresh recruit, do yenye utakuwa una get na ni hii hapa hivi, bila ku waste time, ni hii hapa hivi. Hii iko in Kenya shillings, but obviously haiishii hapa hivi. Hii ni in Kenya shillings, in pounds itakuwa GBP, hii ni Great Britain pounds, 25,200, na hii do yote ni per year, per year, si per month. Yeah, so unaenda kwa break ya down per month utakuwa unalipa do ngapi, unalipwa do ngapi, alafu expenses zako zitakuwa nini. So hivi da naenda kutengeneza as for single people. So we ni msee single ama not necessarily single, but umetoka maybe huko Kenya ama Africa, huko Kenya umefika huku hivi, alafu unataka kujua expenses zako zitakuwa zinakaaje kama mtu solo hivi, one man standing, ukiwa huku UK, mjei, mjeshi. So without further time wastage, so huku UK salo inaquotiwangwa like ukienda interview, ukienda job interview, wakikuuliza unataka do ngapi, ama kwa job advert wakisema utakuwa unalipwa do ngapi, usually inaquotiwangwa per year. So haikuotiwangu ati you'll be paid this amount per month, inakwanga per year. So per year jeshi zote ukiingia, kama we ni like training umeanza leo day one, umeingia hivi, unakuwa unalipwa hiyo £25,200 per year. So acha niandike hapa hivi ni wa break it down hadi per month, alafu expenses zote jeshi itakuwa inakata nini. So do nataka kuonyesha do yenye itakuwa inaingia net kabisa kwa account yako yenye itakuwa inaingia kwa account kabisa. So tuanze na hiyo amount ya per year. So 25,200 ndio hiyo hapo hivyo. So per month nawahesabia, mi nawasomea tu straight from payslip yangu. Expenses naenda kuwasomea straight from payslip yangu vile nilianza. Obviously saizi vile nilianza nilikuwa naishi kwa karoom, saizi but niko kwa keja na familia, yeah, but ine expenses yangu nikiwa kwa room, haikuwa that long ago, so hazija change, hazichangingi sana. This year zimepanda kidogo, but hata ni pesa ingine negligible sana, but naenda kwa break ya down. So per month itakuwa 2100, na hii ni before tax. So acha niandike hapa before tax, BFT, before tax. So after tax £1805. Hii ndio account yenye itakuwa ina hit, tuseme bado haija hit account yako. Hii sasa ndio yenye imeingia kwa, tuseme kwa payslip yako, yenye kwa payslip yako inaonyesha hii ndio net amount. So monthly after tax £1805. So wacha tutaanzia sasa the next section hapa kwa after tax, sa vitu zenye zinadeductiwa kwa jeshi ndio upate ile figure yenye sasa itaingia directly ndani ya account yako. So after tax tumesema ilikuwa £1805. So nataka kuwasomea deductions zenye zitadeductiwa kwa hii amount kama wewe as a single soldier, ama tuseme not single but tuseme soldier mwenye anaishi peke yake kwa barrack blocks, kwa barracks huko hivyo, zinakuanga tu rooms, ni kama tu hoteli hivi, ni kama ka hoteli kadogo ka self contained room. Utakuwa na deductiwa expenses, obviously si free, utakuwa na deductiwa living expenses from hii amount. So living expenses ya kwanza itakuwa nini? Kuna kitu inaitwa Silcot, ni council tax, but kwa jeshi sisi hatuna council tax, so inaitwangwa tu Silcot. Silcot si do mob sana. Hapa hivi mimi nilikuwa nakatoa £4 and 34 cents. So wacha niandike hapa, acha niweke 0.00 hapa hivi, ama acha ni round off. So £4 and 34 cents, wacha niweke £5. So £5. Alafu the next thing utakuwa unadeductiwa ni rent ya hiyo room yenye unaishi. So si free huku ya jeshi ya UK, ako ka room kenye unapewa self contained haikuangi free, so wanakatanga do fulani. So hapa kwa payslip yangu hiyo time ilikuanga 66.96, so acha niandike £67. Room £67. Hii amount yote iko in GBP. So GBP hii ni pounds, si Kenya shillings. So do Enye nita convert to Kenya shillings itakuwa ile net kabisa after enye inaingia kwa account yako. Hiyo nitaweka in Kenya shillings uone unabaki na do ngapi ndio uweze kujipanga pia. Alafu pia ndaweza kudunga tu advice hivi vitu zenye ningewish ningefanya hiyo time nilikuwa naanza, zenye hakuna msee aliniambia. Mostly because sikuwa nimepata anyone else mweusi hiyo time nilikuwa na join kunichapia hizi vitu msee ametoka Kenya ama Africa. Yeah, ilikuwa tu wazungu hiyo course yangu, ilikuwa wazungu tu walikuwa wananipatia ma advice zingine haziko. Yeah, so room utakuwa unalipa £67. Alafu kuna actually hizi ndio the only two things utakuwa unalipa from net pay yako. So hii net pay yako, tax kila kitu ishakatwa. So unakumbuka gross ilikuwanga £2100 after tax AT inakuja 1805. So kwa hiyo 1805, the only thing watakata from your payslip itakuwa hii seal coat, ni kama council tax, basically kulipia like takataka kukolektiwa, yeah, takataka from room yako, waste kukolektiwa, vitu kama hizo. Yeah. So kwa jeshi inaitwa seal coat, but huku nje civilian wanaitanga council tax. Yeah, so kama unaishi kwa room ya jeshi ni £5, si do mob sana. Alafu rent room yenyewe hiyo self contained ni £67. So do yenye itakuwa ina hit account yako £1733. £1733 net pay. Net pay hii ndio do itakuwa inaingia kwa bank account yako kila mwezi, at least for the first 6 months hivi, at least for the first one year, not 6 months, juu saizi mapay zilistandardiziwa. So saini at least for the first one year utakuwa unapata hii £1733 every month. So kwa wale wasa wanasema hii ni do less, bro, hii ni do mob sana. Kumbuka rent umeshalipa, we ni mtu man solo, umeshalipa rent. Hii rent yako ni 67. Hakuna mahali utawaipata rent mwezi mzima Western world £67. Hii ni kama ukiwa Nairobi, bed sitter unalipia thao kila mwezi. That's the equivalent, yeah. So hii ni do mob sana. So hapa sasa itabidi wewe umekuwa mjanja. So watu wengi wanaonanga unaingia unapata, unafikiria hii ni do mob sa, hii ni do mob sa, mimi ni sonko sijui nini, unaanza kununua vitu. So watu huku hivi traps zenye wanaingianga, hata before niende kwa hizi traps zenye wase wanaingianga sana sana, sisi wase wa tunasema watu wa Commonwealth, sisi watu black, ma foreigners, sisi watu wenye si watu wa UK. So nitakwambia hizo traps zenye tunaingianga sana sana tukishapewa hii do, juu hii do ni do mob sana. Ukitoka Kenya, si ni do ngapi in Kenya? Wacha ni convert hapa hivi mbio mbio. In Kenya hii do ni, ende hapa kwa currency converter yangu, 1733 inakuja 297,243. Hii ni Kenya shillings buda. So hii amount unafika huku hivi UK, like tuseme umetoka Kenya, kama ulikuwa kama mimi, okay, mi Kenya nilikuwa napata not the same amount but ilikuwa six figures Kenyan terms, but haikuwa imefika hapa hivi. But tuseme unatoka Kenya, probably salo imekuwa like 50K, 20K, 30K, alafu msee anakukanja 297,000. Bro, unachanganikiwa 297K. So the first thing usually kama wewe umetoka Afrika, usually inakuanga kulipa madeni, juu unajua most of the time utakuwa umekuja huku hivi, uliitisha madeni mob, ulikuwa umeitisha madeni mob for hiyo flight ticket ya kukuja huku hivi, like vitu mob tu. So probably utakuwa unalipa, unakanja wasee madeni zao. So probably ya mwezi mmoja probably itaisha, lakini najua from here amount utaenda tu straight kama umenunua ki iPhone sijui 20, iPhone 16 huko hivyo Pro Max. So hiyo ni sawa, we jitreat for the first month, tuseme for the first 3 months we jisort tu kabisa, jitreat tu kabisa, lipa hizo madeni zenye ulikuwa umeacha Kenya. Yeah, ji upgrade, naweza sema ji upgrade kama mtu umekuja sasa huku Western world, ji upgrade vitu za kujiimprove. So unaweza nunua kasimu, simu mpya hapo hivyo, unaweza nunua laptop juu utakuwa unaishi kwa hii room For a very long time. So naweza sema unanunua laptop kama ka TV, unaipimp tu room yako kama ni keja yako, ni kama ni bedsitter yako pale hivyo Kenya ama East Africa hapo hivyo. So hiyo ni do mob sana. So mistakes usually yenye sisi sasa tunafanyanga, sisi wasee wa Afrika sasa tukisha kanjwa hii do jeshi, tunajaribu immediately kuishi lifestyle yao au wazungu huku hivi. Juu kile utanotice ni ukishaingia, au coursemates wako wote probably watakuwa below 18 years old, na a very few watakuwa 18 to 20 years old. Wewe ndio utakuwa the oldest. Actually probably wewe ndio utakuwa 10 years older than probably the youngest person hapo hivyo, depending on age you may join, but most of the time wewe ndio utakuwa the oldest person. Juu huku hivi wasa wanaingianga jeshi akiwa like 16, 17, 18, 19, 20 hapo hivyo ndio wanaingianga jeshi. So watu wote watakuwa young, hawajai lipa rent, hawajakuwa na any responsibility. So utaona huku hivi car loan, ukiwa jeshi unapewa macar loans mbio, unapewa macar loans virahisi juu mabank zinakutrust. So zinakwambia we kama nitakufinance hii bank hii nini, nitakufinance ununue gari. So unaenda huko hivyo unatafuta gari ingine ya iko bana, unabuy gari ingine ya £20,000, almost half, your, not half, almost the same cost na your yearly salary. Yearly salary yako kumbuka ni £25,000. Unapata msee ameenda amenunua gari ya £20,000, ki BMW sijui nini nini, Volkswagen sijui nini. So unapata analipa almost 1000 kwa hii 1700, 1000 analipia gari, alafu maybe na insurance. Wewe ndio umeingia country sasa, insurance na wadomob sana, so probably unalipa like 200 for hiyo insurance. Unapata mtu analipa like almost 1000 to 1200 for gari peke yake, na amekwama na hiyo loan for the next 5 years. So hiyo ndio kitu moja na misingi wasee. The other thing inakwanga, sometimes ukishaingia huku hivi unaanza kupata hii do, una usually huku hivi wazungu wanakuwa na mahabits mbaya mbaya. Ulevi yao naweza sema si the same na ulevi huku Kenya. Juu Kenya sisi ni walevi proper, like walevi, like hata ule msee akunywi sana Kenya akikuja huku hivi ako classed as alcoholic. Kama msee niliona msee ametoka Kenya hivi alikuwa anakunywa probably glass mbili za wine, ama chupa moja ya wine tuseme every week. Ukuja huku hivi bana, chupa moja ya wine bana, huku hivi we ni heavyweight bana, unaklasiwa kama almost alcoholic. So mimi nikitoka Kenya, hiyo time nikitoka Kenya nikikamingi huku hivyo ndio, I think about 6 years ago, Blue Moon, okay, Blue Moon ni mzee, tuseme mi niliintroduciwa to alcoholism, si alcoholism, nasema alcoholism huku ni alcoholism, but Kenya ni life ya kawaida tu. So niintroduciwa kukunywa, na the drink yenye niliintroduciwa nayo ilikuwa Blue Moon. Ikitokea Blue Moon hiyo time ilikuwa sijui 50%, ilikuwa kaa chang'aa bana, ilikuwa 50%. So ba ile unakunywa hata lips zinakauka, lips zinakuwa black, eh? So hiyo ndio mimi niliintroduciwa kwa kukunywa. So after that everything yenye nilikuwa nakunywa hainileweshi. So hivyo ndio nimekuwa tu the whole of the time mpaka nikawacha kukunywa. So mi hata siku hizi like mi hukunywa tu on special occasions. Nikienda out hivi na ama workmates hivi, like vitu nakunywa kama kispirit hivi, nakunywa kama glass mzima, glass mbili, msee alewi. Hawa wasee huku wanasema wow, msee aliwangi. So iko hivyo huku hivi watu wanakunywa glass kama mbili tatu bia, msee analewa analewa amki siku mbili. Yeah, so usually ukiingia huku hivi kama African umpewe hii do, watu wanaingia kwa habits kama alcoholism. The most one ni smoking. So msee anaingia huku hivi hujawahi vuta sigara, alafu unaingia huku hivi unaona kila mtu anavuta sigara, kila mtu ana vape, alafu ndio huyo hata wewe ushaanza unavuta sigara, una vape, watu wanatembea everywhere, wanatembea na kakitu kama kanakaa hivi, kakitu kanakaa hivi, kanakaa ka vape. So unapata tu kila mtu ako. So huku hivi wanaona ni kama ni cool, ni cool kuvape. Ati do you vape? Yeah, I vape.
You know, ni kama wase wa shisha huko hivyo Kenya. Wase wa shisha, unajua wase wa shisha wanakuanga ati, kuna shisha. Msee anakimbilia shisha. So ni the same na huku hivi wase wa kuvape. Yeah, so hizo ndio mahabits mbaya mbaya wase unaingilianga huku hivi. Unapata msee anapata hii do but ashaji mess up financially. So hizi vitu ndio ningewish ningeambiwa nikiingia nikikuja UK, naweza sema juu yeah, nikikuja UK ningewish niambiwe hizi vitu. Although good for me, mi si alcoholic na mi sivutangi sigara na si vape. So hizo vitu ziliniokolea sana at least. Yeah, nilienda mbali, nimejiprogress mbali sana. But niko na mabeshte hapa hivi like wana smoke nini, at least every week anatumia £100. £100 ni kama do ngapi? Ni kama almost 20K bro on cigarettes peke yake. So yeah, hizo habits mbaya mbaya hizo naweza sema kama wewe msee, kama wa Commonwealth, usijiingishe kwa vitu kama hizo. Yeah, usijaribu kukua cool. Hawa sasa wanaishi life different tu kabisa. Hawa wazungu huku hivi akienda kubuy gari, ataenda kubuy gari, wewe umeenda kubuy gari na loan ya £20,000 na yeye amepewa half the amount 10,000 na wazazi wake, alafu amesave since, kumbuka wase wanaanza kufanya job wakiwa 16. So si 16 years old hadi saizi probably ako 20 years old, amesave almost 5,000 to £8,000. So the only amount yenye anafaa kuchanga kubuy hiyo gari ya £20,000, probably utapata amechanga tu like £3,000 as compared to wewe umechukua loan ya whole £20,000 utalipa for the next 5 years. Yeah, so naweza sema manage finances zako vizuri. Hiyo amount per year ilikuanga £25,200, hiyo ni around 4.5 million ya Kenya. Naweza sema ukipata hii do, gawanya into half. So half the amount, make sure unajiinvest, una save. Either una save, unaweza choose kusave huku UK. Mi siwezi advice msee ati kusave Kenya ama kusave UK. Yeah, unafanya tu vile unaona like kule unataka kuishi in the next let's say 20 30 years, kule unajiona utakuwa unaishi ukiretire. So hiyo ndio una save towards. Mimi personally mi sioni nikiretire huku hivi. Mi like sioni kabisa huku hivi kuretire. Huku ni life ni depressing huku hivi. Huku ni place unakam kutafuta do kama umeenda ukiendanga. Yeah, so kama ni unajua wasa wanasema ati oh, mi naweza kaa huku juu huku healthcare ni poa. So mi nasema kama ni story na healthcare, si lazima ukue huku, unaweza ishi anywhere. Ukiwa mgonjwa then panda ndege ukuje huku hivi utakuwa kasonko. Yeah, so yeah, hiyo ni my personal views. Najua kuna wasa wanasema ah, mi siwezi rudi Kenya, but mimi sitaki kukaa huku. So mi investment zangu mi hufanya Kenya, kule place yenye nataka kurudi after nimetoka huku hivi. Yeah. So half the amount yenye mi uget saizi, obviously sipati hii do, napata bit much more than this juu nimekuwa in for some time. So napata a bit much more than this. Hiyo itakuwa next video kama utakuona how much na get saizi, alafu expenses zangu as a family juu niko na familia sasa, niko na wife, niko na mtoi, probably mtoi mwingine possibly atakam. So nitawashow hizo breakdown ya expenses zangu pia ya as a family, ndio hata ujipange. Yeah, so hii ndio amount yenye wasa wanapatanga huku British Army ukishaingia, ukisha join. So we jipange, maana save half the amount kila mwezi, fanya kile unafanya, maana nunua mashamba Kenya ama usave hapa hivi. Huku UK hakuna interest ukisave, so inakaanga tu hivyo. Yeah, so but yeah, mi hutuma Kenya, unanunua mashamba kama hizo. Yeah, unajiimprove mdogo mdogo. So yeah, hii ndio ilikuwa video ya leo bana huku UK. Tuonane baadaye.